E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa mazito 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 sana. Ni kwenye hii vita ya Beatrice pamoja na dada yake Martha Mwaipaja. Sasa nimetoka kuletea stori mbalimbali kati ya Beatrice alichokisema na mtoto wa Martha Mwaipaja baada ya kuingilia ile vita, na yeye anamtetea mama yake na kumkingia kifua mama yake kwa kudai kwamba Beatrice ni mwongo na Beatrice sio ndugu yao, bali Beatrice alipewa tu msaada na Martha Mwaipaja, akalelewa na Martha Mwaipaja, lakini mwisho wa siku akawakataa wazazi wake na kudai yeye ni ndugu wa damu wa Martha Mwaipaja, lakini sio ndugu wa damu, bali ni mtu tu ambaye alipewa msaada. Beatrice anasema kwamba huyo Joan, Sister Joan ambaye ni inadaiwa ni mtoto wake na Martha Mwaipaja, sio mtoto wake wa damu. Manake sio mtoto wa kuzaliwa na Martha Mwaipaja kwa mujibu wa Beatrice, kwamba yule Sister Joan naye ni mtoto baki tu. Lakini Sister Joan anasema hapana, Beatrice wewe hatukujui kwenye familia yetu. Usiingilie familia yetu, hatukutaki kwenye familia yetu. Unaniambia mimi Martha sio mama yangu, una uhakika gani? Sasa huyu hapa anajiita Catherine. Yeye inavyoonekana amesimama upande wa Beatrice. Yeye bwana ameposti picha ya huyu Sister Joan akiwa na baba na mama yake. Sister Joan akiwa na baba na mama yake. Manake ni ushahidi wa kile ambacho alikisema Beatrice kwamba huyu Sister Joan sio mtoto wa Martha Mwaipaja, bali ni mtoto baki tu ambaye analelewa na Martha Mwaipaja. Sasa Catherine ambaye amesimama upande wa Beatrice ameposti hizi picha huyu Sister Joan akiwa na baba na mama yake na kuandika Joan Martin Mkwizu. Manake ametaja majina yake yote matatu. Huyu Sister Joan ambaye anajiita Sister Joan Mwaipaja, yeye jina lake ni Joan Martin Mkwizu, akiwa na baba yake pamoja na mama yake mzazi kabla hajabadilisha wazazi. Kwa hivyo kumbe huyu Sister Joan na yeye amebadilisha wazazi, kama ambavyo Sister Joan anadai kwamba Beatrice amelelewa na Martha, na yeye akakataa wazazi wake na kudai kwamba yeye amezaliwa na wazazi wake Martha, lakini sio kweli. Sasa huyu Sister Joan bwana na yeye ameumbuliwa kwamba na yeye hajazaliwa na Martha, yaani sio mtoto wa Martha bali ni mtu baki tu. Sasa hapa hizi picha anasema anaitwa Joan Martin Mkwizu akiwa na baba yake pamoja na mama yake mzazi kabla hajabadilisha wazazi. Umetutukana, umetuita sisi ni mbwa koko, basi wacha tubweke. Note, Mungu akikupa neema ya kupata ndugu wa hiari, basi hakikisha unafanyika daraja la kuvusha wengine na sio ukuta kutenganisha wengine. Haya mambo jamani ni mazito kweli kweli. Haya mambo jamani ni mazito kweli kweli. Sasa mimi sitaongea sana, tumsikilize Beatrice alichokisema.
Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo maroho, yanasema tuko tayari watoto wake. Amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye.
Dadangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mamangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama, pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa Joan amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Wakati mwingine ukoo unainuka unamtukana mama. Mama akiombewa anasema ni mapepo analipuka, ni sisi tunakutukana. Na siku zote kwenye maisha yako tumekutumia maagenti. Wanakuja karibu ya maisha yenu ili kukutukana. Huyo mama alipofika katika kuendelea kwangu mimi kutokujua, nilichoka maisha, nikasema mbona sasa maisha yanyoki? Mbona sasa kila sehemu mimi nakuwa ni kama vile sielewi chochote. Ninaimba sawa. Hii nikaanza kujiuliza, huyu ni Mungu gani? Huyu ni Mungu gani? Ninaongea hivi sio kwa sababu